Manake kazi nzuri ndio inaolindwa vizuri zaidi. Idadi ya mashujaa waliopigania vita vya Mau Mau inazidi kudidimia, huku wito ukitolewa kwa serikali kuwashughulikia mashujaa hao wakiwa hai. Haya yanajiri huku serikali ikiwa mbioni kupanga hafla ya mazishi aliyekuwa shujaa Mau Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima, aliyekuwa mwanamke wa pekee kujiunga na wanaume kupigania vita hivyo. Wazee hao wanakashifu serikali kwa kuwanusuru kila mara dakika za lala salama. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Wanapoendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa shujaa wa vita vya Mau Mau Muthoni wa Kirima aliyeaga dunia Jumanne, idadi ya mashujaa waliopigania vita vya kulikomboa taifa pia inazidi kupungua kila uchao. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, wazee watano walioshiriki kwenye vita vya uhuru wa taifa wameaga dunia. Miongoni mwao ni General Bahati, General Martin Njagu, Mukami Kimathi ambaye ni mke wa aliyekuwa shujaa wa vita vya Mau Mau Dedan Kimathi, Brigedia Kiboko na sasa Field Marshal Muthoni Kirima. Muthoni ameombolezwa na familia pamoja na wazee wa Mau Mau kuwa shujaa aliyepigania haki za Wakenya.
Shosho ni mtu ya amani. Shosho ni mtu ya kudumisha amani. Huwa anasema na Kikuyu wendani. Watu wawe wanapendana, hakuna kukwaruza yule mwingine na kuheshimiana. Hiyo ndio mambo ya shosho.
She was among the few women who went to the forest, worked closely with the generals, the major one being Dedan Kimathi.
Wazee wa Mau Mau wamemtaja kuwa shujaa aliyekuwa kielelezo kwenye jamii.
Muthoni mimi namjua kama tuko msituni pahali hapa naitwa Ruthaithi. Ruthaithi ni hapa Mwiga hapo tu karibu. Na Muthoni alikuwa kwa bushu kwa kambi inaitwa ya Keng'era Mtongi.
Buka siku moja tulikuwa ananyolewa nywele yake na first lady wa president wa nne wa nchi hii, na tukaahidiwa hiyo nywele haingekatwa kabla ya sisi kumaliziwa mambo yetu.
Licha ya kuwa viongozi serikalini wameomboleza kifo cha Muthoni Kirima, baadhi ya Wakenya na haswa wazee wa Mau Mau wanahisi kuwa serikali haijawajibika vilivyo inaposhughulikia maslahi ya mashujaa wa Mau Mau. Wanakashifu serikali kwa kutelekeza mashujaa na kujitokeza tu dakika za lala salama.
It's sad that we have to give them a befitting send-off once they have passed. Yes, perhaps the family benefit from the death, but it should be let the family and also the veteran benefit while they are still alive.
Najua sisi tulikuwa tunapigana shauri ya mashamba. Hii mashamba tulikalia kwa nguvu kwa kunyang'anya wazungu. Hapana kukoeo bure, ni kupigana. Kama mimi sasa ukiniona mimi niko na risasi mbili napigwa hapa begani na ingine hapa kwa bavu.
Kulingana na Jenerali Kihithuki, mmoja kati ya wazee wachache waliosalia na waliopigana vita vya uhuru wa taifa, serikali imeshindwa kutimiza ahadi ilizotoa, huku mashujaa waliopigania taifa wakiishi maisha uchochole.
Kwa ile tabu tulikuwa na agana na ile kikundi ilikuwa najiunga naitwa ya Mau Mau. Tulikuwa na agana kila mwezi mmoja tutapatia sisi shilingi 7 mshahara yetu ya askari hiyo ya msituni.
Mashujaa wa Mau Mau sasa wanahisi kwamba huenda serikali itagutuka na kushughulikia maslahi yao wakiwa hai. Clement Masombo, KTN News.
Vijana wanaojihusisha na masuala ya